Kwa jina naitwa Christina Leba, naishi mtaa wa Nyungu. Nimepanda huu mlima Kwaraa, ninajisikia vizuri, niko vizuri kiukweli, kwa sababu jinsi ninavyoendelea kupanda napata morali. Asante. Ni mara ya kwanza kupanda mlima, najisikia vizuri sana, najisikia vizuri. Nitaenda kuwaambia kwamba jinsi tunavyoendelea kupanda unapata morali, unakuwa unaongeza nguvu, maana ukibaki nyuma unakuwa yani ukibaki nyuma yani unaachwa. Kwa hiyo mimi napenda niwe natangulia mbele ili niwahi kufika huko tunakokwenda. Wafanye mazoezi, mazoezi ni mazuri sana. Jinsi unavyofanya mazoezi ndivyo unapopata energy, nguvu yani. Ehe.
Hebu tuambie unaitwa nani na ni mara yako ngapi kupanda mlima huo? Pole.
Niacheni.
Zungumza tu ukiwa hivyo hivyo na hema hema.
Naitwa Saumu. Ni mara yangu ya kwanza kupanda mlima Kwaraa.
Unajisikiaje?
Nimechoka. Nimekata moto.
Uko njiani vikwazo ilikuwa ni nini?
Njia, hakuna njia.
Okay.
Siafu wa kutosha. Tumeng'atwa wengine, mimi mpaka nimevua viatu. Nimepanda mlima na socks.
Socks zenyewe ndio hizi hapo, zionyeshe kabisa.
Mm.
Socks zenyewe ndio hizo kuanzia
Unaona? Yaani hivi ndio vimegeuka kuwa viatu hivyo.
Pole sana. Lakini uko tayari kuendelea kupanda huu mlima? Utarudi tena?
Kwa neema ya Mungu nitapanda tena. Barabara zikiwa ni nzuri na kuwe na vituo vya kupumzika. Angalau tunajua kuna kituo cha kwanza tumepumzika, tunakunywa maji.
Afande Mwanahamisi, natokea zahanati ya polisi mkoa wa Manyara.
Mara yako ngapi kupanda maeneo kama haya?
Ya kwanza.
Okay. What you feel, unajisikiaje?
Nahisi kama nimepunguza kidogo kisukari, nimepunguza na pressure kidogo, mwili unakuwa stable.
Ulitarajia utamaliza?
Kwa kweli sikutarajia, nilikuwa nishakata tamaa. Lakini nilipofika hapo chini hapo mtu anakuambia bado dakika sijui 20, bado dakika sijui 5, basi na mimi nikawa naendelea. Nikasema mpaka mimi nifike wenzangu walipofika, hata kama wenzangu washaanza kurudi.
Okay. Kwa hiyo uko tayari kurudi tena?
Na ikitokea mkatangaza tutarudi. Hatutakata tamaa, kwa neema ya Mungu tutarudi.
Vikwazo ni vipi ambavyo umekutana navyo?
Na nili barabara hakuna, yani unakuta sehemu tu. Kwa mfano kuna sehemu tulipita, tukakuta kamti kamekaa kama vile kageti fulani hivi.
Kwa majina naitwa Elneke To, ni mmoja wa hatua, nimefanya hatua kwenye mlima Kwaraa, nimeenjoy na mlima Kwaraa ni mlima mzuri sana. Yaani mtu ukipanda huko kama una stress, stress zote zinaisha. Kwa hiyo napenda kuwakaribisha sana, karibuni sana mlima Kwaraa ni mzuri sana. Walioshindwa kuja huku wamekosa mengi, wamekosa kupanda milima, kufurahi, kuchuruzika. Kuna ile michezo hadi ya watoto ile kwamba unachuruzika tu, unakaa unachuruzika kushuka chini. Kwa hiyo karibuni sana.
Naitwa Edgar Itambu, natokea Jeshi la Magereza, na leo katika matembezi haya tukiwa kama Jeshi la Magereza tumejifunza vitu vingi. Cha kwanza kabisa tukiwa kama jeshi ni swala la ukakamavu. Tunaona kwamba lakini pia tumegundua vitu vipya kule katika kuhusiana na watu wengine, kwa sababu kwa nature ya kazi yetu tunahusiana na watu wengi, na leo tumepata experience mpya tunapokuwa kwenye matembezi kama haya. Mbali tu ya kupata mazoezi ya kiafya, lakini pia tumeweza kukutana na watu wengi, lakini pia tumeweza kujifunza mambo mbalimbali, lakini pia tumeweza kujifunza tabia za watu mbalimbali. Lakini pia katika zoezi la uvumilivu pia kupanda mlima ilikuwa sio swala rahisi. Ilikuwa kuna kupanda milima, kuna kushuka mabonde, kuna kupanda kwenye miti iliyoanguka njiani. Lakini katika yote tumepata experience mpya ambayo imeweza kutufanya tuweze kupata nguvu mpya pia, na katika maisha ya kila siku tumeweza kujifunza pia jinsi gani ya kuweza kuishi na watu wengine.